Karibu katika sehemu ya sita recap yetu. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, hakikisha unafanya hivyo mapema kabisa, na kama bado hujatazama sehemu ya tano, basi unaweza kugusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Lakini ili tuweze kwenda pamoja na kwa haraka zaidi, basi hakikisha tu kwamba unagusa alama ya kulike, na katika eneo la comment hakikisha unaweka makopa kopa. Tuende kazi. Tulipokuwa tumeishia katika episode ya tano ni mara baada ya kushuhudia Mwamba Somon akiwa anaambiwa kwamba Chansing ndiye aliweza kuhusika katika kufanya mauaji ya wazazi wake, hivyo anatakiwa kumkumbuka. Lakini huku chumbani kwake alikuwa na picha ambayo inamuonyesha Mwamba Chansing katika namna ya michoro. Sasa kaanza kukumbuka, je, hii sura nimewahi kuiona katika maeneo yapi? Hasa ile siku ambayo bibi Anna aliweza kumhamisha katika mawazo na walikwenda kupambana na Chansing moja kwa moja, ndio siku ambayo aliweza kugundua mazingira yale na akahisi kabisa ni eneo ambalo magari mabovu yanaweza kupakiwa. Moja kwa moja akamfahamisha Mwamba Motak kwamba anahisi kabisa Chansing anashinda katika maeneo ambayo magari mabovu huwa yanapakiwa. Haraka sana Mwamba Motak akampigia yule bibi Kimu ambaye ni afisa wa polisi na kumwambia kwamba watembelee katika maeneo ya parking ya magari, huenda watapata ukweli kuhusiana na Mwamba Chansing. Walipofika eneo la tukio, bibi Kimu alikasirika sana baada ya kuona Motak ameambatana na wenzake wengi tu, na akamuuliza hao ni wakina nani, akamwambia kuwa hawa wanafanya nao kazi katika eneo la mgahawa na wamekuja kunisindikiza, ni maprofessional wazuri katika kufanya tafiti. Akamwambia mimi sihitaji watu wengine kuweza kusupport wewe. Bibi akiwa anamaanisha kwamba kazi hizi za kipolisi na uchunguzi hazitakiwi kabisa kuhusishwa watu wa kawaida, akiwa hajui kabisa kwamba hawa ni wawinda mashetani na mtu anayemtafuta ni bonge la shetani. Mwamba Somoni katika harakati zake za mapambano akaja kugundua kwamba kuna nguo za Chansing zilikuwa zimetupwa katika maeneo haya, akafurahi kweli kuziona, na hapa akaamini kwamba katika eneo hili ya kufanya makosa kuhisi kwamba Chansing alikuwa akishinda katika maeneo haya. Lakini yule afande Kimu akawa amefika pale ambapo Mwamba Somoni alikuwa hapo na akamtazama sana Mwamba, akashangaa na kusema kuwa daktari alisema kwamba mguu wako huwezi ukapona, inakuwaje siku ya leo umepona na unatembea vizuri, ila nimefurahi kuona kwamba umepona. Sasa inaonekana kwamba Kimu anamjua sana Mwamba Somoni. Dakika mbili mbele bibi Meokea akaweza kukuta sehemu ambayo ilikuwa na damu. Hapa alipotazama kwa juu akaweza kugundua kuwa kulikuwa kuna mwili wa mtu. Haraka sana polisi Kimu akamwambia wote waweze kutawanyika eneo hilo, kwani kuna mwili wa mtu aliweza kufa. Ikabidi basi mapolisi waweze kutimba katika maeneo hayo na uchunguzi uendelee zaidi. Mkuu wa polisi ambaye anafahamika kama Director Choi akafika eneo hilo, na hapa alishangazwa sana na kukuta kwamba mwili huu ulikuwa umeharibika kabisa. Akaanza kutapika katika eneo hilo na vyombo vya habari vikiwa vinatazama tukio hilo zima. Leo katika chumba cha siri, Meya Shin alikuwa ametimba humu, na hapa aliweza kukutana na mtu mmoja mkubwa sana katika nchi. Sasa akawa anamwambia kwamba ndoto zangu mimi haikuwa kuwa meya wa jiji, lakini ilikuwa ni ndoto ya kuwa rais kabisa wa nchi na mpango wa kuja kuwa rais wa nchi hii. Upande wa pili tunaonyesha bibi Ana pale mgawani alikuwa akitazama televisheni, na katika televisheni ilikuwa inaonyesha habari ya mtu ambaye alikuwa amefanya mauaji, na hapa akawa anakataa kabisa kwamba hajaweza kufanya mauaji hayo, japokuwa raia walikuwa na hasira sana na yeye. Bibi Ana alipokuwa akitazama katika skrini aligundua kwamba aliyekuwa anaonekana alikuwa ni mjomba wake ambaye anashtakiwa kwa makosa mbalimbali ya mauaji na yale makosa ya kuendeleza kunyanyasa wafanyakazi wake katika kampuni, kitu ambacho bibi Ana anakijua kabisa, na alikuwa anajua wazi kabisa kwamba mjomba wake alikuwa akifanya matukio hili. Wakati anaendelea kuitazama hii habari, akawa anakumbuka tukio la zamani kidogo ambapo mjomba wake alikuwa ameweza kumnyanyapaa sana mtu mmoja, na hapa akawa anamkabidhi pesa kumwambia kwamba atunze siri hii. Bibi Ana hakutaka kabisa kufanya jambo hilo. Hasa yule kaka jambazi alikuwa ametimba katika ofisi za wakuu, na hapo alikuwa akimwambia kwamba kama umeweza kufahamu kwamba Motak anaweza kuishi, basi ni vyema kabisa ukahakikisha kwamba anaweza kufa, na mimi mwenyewe nimeweza kudhibitisha kwa macho yangu kwamba Motak anaishi. Sasa hapa ni kwamba Motak ameweza kufahamika kwamba anaishi, na kitu kama hichi wameamua kukivalia njuga rasmi. Mdhamini mkuu wa Wawinda Mashetani siku ya leo alikuwa amekutana na hawa Wawinda Mashetani, na hapa alikuwa akiwapa maagizo kwamba ameweza kumtafuta mtu ambaye watakwenda kushirikiana naye katika kufanya utafiti mbalimbali ili kuweza kugundua maovu yanayofanywa na serikali, ikiwemo mashetani ambayo yapo katika upande wa serikali na yanaitetea pia katika maovu yake. Lakini bibi Ana akagusia kwa kusema kwamba siku ya leo katika kutazama television amegundua kwamba kuna mmoja kati ya watu waliokuwa wamekamatwa na kusingiziwa mauaji, na huyu mtu alikuwa na ujirani sana na Director No, mtu ambaye ni maarufu sana katika serikali, na huenda wameamua kumwangushia hili jumba bovu ili aweze kubeba misala yote ambayo Director No anaibeba. Na ukumbuke kwamba Director No ni yuko jirani sana na huyu ambaye ni meya wa jiji. Kabla hata ya kuhitimisha kikao chao, yule mwamba jambazi anayefahamika kama Jankyu leo alikuwa ametimba katika eneo hili la mgahawa, na kikubwa kilichomleta hapa ni kuhakikisha kwamba Motak anapelekwa kule akiwa hai au amekufa. Kaja na kundi la majambazi na hapa ametumwa na Wakulu. Walichezea kichapo kizito hata hawajawahi kukiona katika dunia hii. Mwisho wa siku mwamba Motak akawa ametoka baada ya kushuhudia mmoja kati yao alikuwa ameshika kisu na lengo lake ni kuweza kumchoma. Sasa alipokuwa amemkamata mkono wake akawa anapata kumbukumbu huyu mtu ametokea wapi, na hapa akaja kugundua kwamba huyu mtu kumbe ametokea katika ofisi ya meya ambaye meya alikuwa na mpango wa kuja kuwa rais wa nchi hii. Moja kwa moja waliporejea ndani, mpango wao mkubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba meya hapati nafasi hiyo ya kuja kuwa rais wa nchi hii, kwani meya anaonekana na maovu mengi sana nyuma ya pazia. Hasa kule ofisini ambako Afande Kimu anafanyia leo, Director Choi aliweza kugundua kwamba kulikuwa kuna dokumenti ya siri sana iliweza kupotea kuhusiana na matukio ya mauaji ambayo alikuwa amehifadhi zamani. Hapa akawa ameshtuka, ikabidi kuyapelekea wakuu na kuambia kwamba inaonekana katika kituo chake cha polisi kuna mtu ambaye anapeleleza mambo kimya kimya pasipo yeye kuambiwa, na akaeleza wazi kabisa kwamba kuna dokumenti ya msingi sana inayohusu mauaji ya mtu mmoja anayefahamika kama Chansing. Huyu alikuwa anafanya mauaji kipindi cha nyuma kidogo, na dokumenti yake sasa hivi imeweza kutoweka katika kituo cha polisi, lakini mtu ambaye yuko nyuma ya pazia katika kutafuta hizi dokumenti za huyu mtu, Motak, pia anafahamu jambo hili. Sasa wakuu wakasema kwamba itabidi huyo Chansing aweze kukamatwa na aweze kuuliwa, asiachwe hai hata kidogo, kwa sababu sura yake tayari imeshaweza kufahamika, na endapo akahojiwa na akazungumza ukweli, basi tutakuwa katika nafasi mbaya kweli kweli. Wao wanazungumza kirahisi tu wakijua kwamba Chansing ni muuaji wa kawaida wa kukodiwa, wasijue kwamba huyu ni bonge la shetani na ameua watu wengi na ana Uwezo mkubwa sana, hata winda mashetani wanamuogopa. Lile shetani linalofahamika kama Chansing leo lilikuwa katika duka la bidhaa. Sasa bahati mbaya ni kwamba huyu muuza bidhaa alikuwa anajisemea kimoyomoyo kwamba huyu mtu namjua na anatafutwa na serikali, ndahakikisha namripoti mara baada ya kununua bidhaa hizi. Kumbe mwamba Chansing anamsikia yale yote anayowaza ndani ya moyo wake, na baada ya kununua bidhaa basi akawa amemuua mtu huyo. Hasa mwanzoni kabisa mwa movie, kama unakumbuka, mwamba Chansing aliweza kumuua kiongozi wa winda mashetani na akainyonya roho yake. Sasa pale mwanzoni ni kwamba ile roho ya yule kiongozi wa winda mashetani iliweza kuchomoka na ndio iliweza kuingia kwa mwamba Somoni. Kwa Somoni ni kwamba ndani yake ana roho ya mkuu wa winda mashetani ambaye alikuwa ameuliwa na huyu Chansing. Hasa baada ya kukamilisha mauaji hayo kwa kumuua huyu mhudumu wa duka, akaanza kukumbuka kwamba huu mwili wangu tayari na sura yangu inafahamika, natakiwa niingie katika sura nyingine nisiweze kufahamika kirahisi. Kuna mpumbavu mmoja alikuwa akiingia katika eneo hili la kuuzia vitu na alikuwa anacheka cheka tu, akajua huu mwili ungemfaa sana kwa yeye kuweza kutumia ili sura yake isiweze kutambulika kabisa. Wawinda mashetani wanajua kabisa kwamba hii vita ni ngumu, na ni kweli kabisa gari yao iliweza kutegewa tracker pasipo kujua kwamba kuna tracking device imewekwa kwa chini kabisa ya gari yao. Basi bana, wakiwa wamepanda gari yao moja kwa moja akaanza kutembea njiani, kwa sababu bibi aliweza kushtuka kwamba mjomba wake anayefahamika kama Chakwa alikuwa ameweza kuingiliwa na shetani na anahisi kabisa shetani huyo yuko kwa mjomba wake. Haraka sana akawa anakimbia kuelekea huko, lakini kwa bahati mbaya akiwa njiani, traki moja kubwa kweli kweli ambayo iliwahi kuhusika pia katika mauaji ya wazazi wake Mwamba Somoni kipindi cha zamani sana, na siku ya leo ilionekana kuwavamia na kuanza kuwashambulia. Waligongwa kama mara tatu mara nne hivi, wakajikuta wako hoi kabisa ndani ya gari. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni kaka jambazi Jankyu ambaye anatumwaga na wakuu kuja kuhakikisha kwamba anayapoteza kabisa maisha ya Motak. Baada ya kuwasambaratisha kabisa gari yao, basi akaanza kupiga picha ili aweze kurudisha ripoti kwamba ameshakamilisha mauaji hayo. Ghafla bin Vu alikoswa na mlango uliokuwa umesukumwa kwa nguvu sana, jamaa akabaki anashangaa na Motak akawa ametoka pale na alionyesha kabisa macho kana kwamba anataka kumuua huyu jamaa, lakini wenzake haraka sana ikabidi kuanza kumzuia na kumwambia kuwa hapaswi kabisa kumuua binadamu. Mwamba akajiona mjanja sana bana, akawasha gari yake na kuanza kuondoka katika eneo hili. Wanamwachia kwa sababu yeye ni binadamu na wao hawaruhusiwi kabisa kumuua binadamu. Upande wa pili huku tunaonyeshwa mjomba wake na bibi Ana. Sasa kwa sababu ameshavamiwa na ile shetani, basi moja kwa moja akaanza kufanya mauaji kwa watu wake wa karibu. Bibi Ana mara baada ya kufika tu hakutaka kuwa na maswali mengi, moja kwa moja akaanza kuzichapa na huyo anko wake, lakini anko wake akawa amemtaifisha na kumwambia kuwa wazazi wako waliweza kujua wao wenyewe, hakuna mtu wa kumlaumu, walikunywa vidonge vile na kujioverdose na mwisho wa siku wakawa wamekufa wao wenyewe kwa mapenzi yao. Basi bana, bibi akawa amemwachia huyu shetani aliyopo ndani ya mwili wa mjomba wake. Kiufupi ni kwamba hata hivyo hana uwezo wa kumwangamiza shetani huyo kwa sababu shetani aliyopo ndani ya mjomba wake ni mwenye nguvu zaidi, ni yule mwamba Chansing. Basi bana, baadaye kidogo tunaonyesha mwamba Somoni akiwa ametimba kule katika maeneo ya serikali, na hapa akamkuta yule jamaa alikuwa amesingiziwa kesi kwamba ameweza kufanya mauaji siku za hivi karibuni. Ikabidi kwanza kumuuliza. Jamaa akakiri wazi kwamba mauaji yote yanayoweza kufanywa na wakuu basi wa kesi zote wanatupiwa yeye, na mwisho wa siku anaambiwa kwamba hataweza kuingia katika kituo cha polisi, lakini amekuwa akichukiwa sana na raia katika mitaa, lakini hana namna yoyote ile kwa sababu yeye ni mdogo na wale wakuu ndio wanaweza kuyafanya mambo hayo na kumtupia yeye kesi. Upande wa pili, mjomba wake na bibi Ana baada ya kutekeleza matukio yale ya mauaji, moja kwa moja akawa ametimba katika eneo hili la Madangulo, na hapa alianza kununua malaya huku akiwafurahia kweli kweli bana. Siku ya leo bibi Ana akiwa katika eneo la mgawani pale pale kwao, Meokea alikuwa amemwandalia chakula ambacho bibi Ana alikuwa akipenda sana. Kiufupi ni kwamba chakula hiki si kwamba bibi Ana alikuwa akikipenda, bali mdogo wake na Ana alikuwa akikipenda kweli kweli, na amemisi na saa kumbuki kama huyu mtu yuko wapi na alipotelea wapi, kwa sababu kumbukumbu zake zote hazipo. Mjomba wake na bibi Ana mara baada ya kufanya yale matukio ya mauaji na siku ya jana kuweza kutekeleza vitendo vya kihalifu, sasa kama ameamka siku ya leo, kumbuka kwamba yule shetani ameweza kutoka katika akili yake, sasa amebaki yeye kama yeye, hakumbuki kitu chochote kilichoweza kutokea siku ya jana, na anashangaa imekuwaje kwaje niko katika hali hii. Maafande akawa amefika katika eneo lile na kuweza kumkamata, kisha akamwambia kwamba umeweza kufanya mauaji ya wafanyakazi wako, kitu ambacho mwamba akawa haelewi kabisa, mimi niwezaje kufanya mauaji hayo, asijue kwamba Chansing aliweza kutumia mwili wake kusababisha matukio hayo yote. Baada ya tukio la mjomba wake na Ana kuweza kukamatwa, ilitangazwa katika vyombo vya habari. Watu wengi walifurahia sana kuona tukio la wanyanyasaji wa wafanyakazi limeweza kukomeshwa na huyu mtu ameweza kukamatwa. Watu wengi walifurahi kweli kweli na kutimba katika mgahawa huu wakanunua vyakula kweli kweli. Sasa walipofika katika mgahawa bana, leo ikatolewa ofa kwamba watu wote watakula free kwa sababu yule mdhamini wa hao wainda mashetani alikuwa amefika na kuwalipia watu wote walikuwa ndani ya mgahawa huu. Lakini pia alikuwa na tangazo maalum na kuambia kwamba amewanunulia gari jipya kwa ajili ya kutekeleza misheni zao na ili waweze kufanya kazi katika ufanisi ule ule unaotakiwa. Basi wakawa wamefurahi kweli kweli na kuitazama gari hiyo bana, ni kama Alphard fulani lakini sio. Haya matukio yote yanayoendelea alikuwa anamkera sana Mwamba Motak. Leo alikuwa ametimba katika ofisi za watu fulani hivi, akawa amefika katika eneo hili na kuweza kumpiga mtu mmoja. Baada ya kumpiga mtu huyo, akachukua kitambulisho chake na moja kwa moja akaanza kukitumia kwenda kupanda katika lift ambazo zinampeleka moja kwa moja katika makao makuu ambako meya anapatikanika. Sasa hii tukio la kuweza kuingilia binadamu likawa limewakera sana wale watu wa kuzimu, na hapa wakamwambia kwamba asisubutu kuingilia maisha ya watu, kwani kwa kufanya hivyo atakuwa anavunja sheria za hao ina mashetani. Mwamba hakujali kabisa, akawa anaendelea kutekeleza hayo yalikuwa anapanga. Eh bwana, nini kitakwenda kujili mara baada ya kushuhudia kwamba Motak ameanza kuvunja sheria za hao ina mashetani na kuanza kuwaingilia binadamu, na mmoja wapo tayari ameweza kupigwa kisago kizito na ameweza kupoteza fahamu na kitambulisho chake kimeweza kuchukuliwa. Na si tu kuingilia watu wa kawaida, bali alikuwa ameingilia mpaka mifumo ya serikali, kwani siku ya leo anaingia katika ofisi ya meya na swali ni moja tu, ni kwa nini mnaniwinda na ni kwa nini mnatuma watu kuja kuniua na ni kwa nini mliniua kipindi cha nyuma na siku ya leo nimepoteza kumbukumbu bado mnaniwinda? Kulikuwa kuna siri gani nyuma ya pazia? Ndio ukweli ambao mwamba Kujua siku ya leo, na hana mswali ya mtume katika hili, yuko tayari hata kukosana na wale viongozi wa winda mashetani. Eh bwana, episode inayofuatia huenda ikawa kali kuliko hata hii vile unavyoweza kufikiria. Nikumbushe tu kwamba hapo chini nimeweka linki ambayo nimeandika jiunge group bure hapa. Utakapogusa hiyo linki iko katika
Mayor Shin also held a press